Kuzindua maji yetu ya Savona ambayo imetugharimu shilingi milioni 50. Najua tumekuwa na shida kubwa sana hapa town. Watu wanapata maji siku 3 kwa wiki. Lakini baada ya mradi huu ambao tunazindua leo, watu wa Lurambi, watu wa Shitao, watu wa Mahiakalo, watu wa Shirere, watu wa Shieywe na pia watu wa Butsotso Central watapata maji. Hata Shinyalu pia, kwa sababu hii ni project kubwa sana ambayo itasaidia mambo ya amasi mliangu. Na leo tuko na pipes ambazo tuna receive hapa, zote ni pipes 2400 ambazo zinakuja hapa siku ya leo. Na hii ni project ambayo itasaidia watu wetu pia.
Ulianzishwa kitambo na serikali ya Kenya, ukagwama 2010, na uligwama kwa sababu ya very high electricity costs. Ikaonekana ya kwamba kampuni ya maji haiwezi kudhibiti zile bills za electricity ambazo zilikuwa zinakuja kutokana na mradi. Hata kama unafanya biashara na uone production cost iko juu, itabidi ufikirie mara mbili. Kwa hivyo 2010 ndio huu mradi ulisitishwa kufanya kazi. Na sasa tumeamua kupitia mradi wa climate change ama FLLoCA, tunatumia alternative sources of energy. Ndio maana unaona pale tumeweka solar panels. Ile ilikuwa phase 2 ya huu mradi. Hii solarization inatusaidia kudhibiti bei ya stima. Lakini vile iko hivi, iko hybrid. Inaweza kutumia stima, inaweza kutumia solar. But most of the time tutatumia solar so that tuweze ku improve on cost of production. Tumepokea pipes za maji zikiwa 2400 na kila pipe ni ya mita 12, na tuna target ziweze kufika umbali wa kilomita 3.5, kilomita 3.5. Kwa hivyo wakati huu mradi unaendelea, tuna imani ya kwamba households 6,000 wataweza kupata maji. Na la muhimu kabisa ni kwamba tumekuwa tukipata maji kutoka Tindinyo na hayo maji haitoshi town mzima. Tumekuanga na rationing hivi kwamba kila watu hawapati maji kila siku. Labda mtu anapata maji siku 3, siku 2 hakuna maji. Lakini sasa wakati huu mradi umemalizika, tutaongeza karibu 5,000 meters cubed ama 5 million liters zitaongezeka. Kwa hivyo tutakuwa tumefutilia mbali maneno ya rationing. Wananchi wa Kakamega ambao wanaishi Kakamega Municipality, ikitia ndani Shirere Ward, Mahiakalo Ward, Butsotso Central na Shieywe watakuwa wanapata maji kila siku, wale ambao ni existing customers, na tutakuwa na additional customers ambao wataunganishwa kwa mradi huu wa maji.
Beba tu, rudi tubebe, mbebeni hiyo laptop tukatange story, hii ita take long.
Mpaka ukhole yaani prove point.
Ajenda ya kwanza, sehemu ya pili.
Amefika.
Oh yeah, the meters, eh? Ah, okay.
Na kile ambacho amekuja kushughulikia kwa siku hii.
And revenue order. Will receive, isn't it? You are an able director.
Yeah. Yes. That's how I'm here.
Mheshimiwa Gavana, kwa sababu ya tangamana na wao, akiangalia kwamba hizi pipes zitapitaje kupeleka maji Kakamega mjini.
Kidogo hivi.